Kwa macho yetu hatuoni, kwa macho ya kawaida ya kibinadamu hatuoni, ila ni maumbo ya mkate tunayoyaona. Lakini umeona endelea kusema hivi, ni mwili wake tunakiri. Kwa hiyo ili uweze kuona huu ni mwili wa Kristo, hii ni damu ya Kristo, ni lazima uwe na imani. Na imani ni nini? Watoto, imani ni nini?
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Kuwa na uhakika wa jambo ambalo unalitarajia na bayana ya mambo ambayo yasiyoonekana. Tunasoma katika Waebrania sura ya 13 aya ya kwanza. Kwa hiyo mambo huyaoni, lakini unasema bayana, yaani unakuwa na uhakika nalo kwamba ndio lenyewe hili. Na hivyo mnapokuja kupokea sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu, mtambue hilo kwamba mnakuja kumpokea Kristo, Kristo ambaye tumsikia katika somo la Injili amesema kwamba huu ni mwili wangu. Tunaupokea mwili wake Kristo. Tunampokea yeye ambaye amejitoa sadaka kwa ajili yetu. Amejitoa sadaka kwa Mungu kwa ajili yetu. Maana yake tunapokea huo upendo wa kimungu ndani mwetu. La pili, je, tunapopokea Ekaristi Takatifu tunafanyika nini na tunapaswa kufanya kitu gani? Mmoja wa mababa wa kale anasema tunapopokea Ekaristi Takatifu tunafanyika hicho tunachokipokea. Kwa hiyo unapopokea Ekaristi Takatifu na wewe unakuwa Ekaristi Takatifu. Mwambie mwenzako, wewe unakuwa Ekaristi Takatifu. Mwambie leo ninyi mtafanyika kuwa Ekaristi Takatifu, manake mtafanyika kuwa Yesu. Si jambo dogo hilo, si jambo la utani, si jambo la kulichukulia kiwepesi wepesi, sababu mnafanyika huyu aliye Mungu kweli na mtu kweli. Kwa hiyo lipo la kufanya ni kwamba muende mkaiishi hiyo Ekaristi. Mwambie mwenzako, nenda kaishi Ekaristi. Maana yake nini? Mtakapokuwa mnatoka hapa leo na siku zote mtakapokuwa mnapokea Ekaristi, mtakapokuwa mnatembea huko njiani, watu wamuone Yesu na si wewe. Kama Paulo alivyosema kwamba ndiyo ni mimi, lakini si mimi, bali ni Kristu aliye ndani yangu. Watu wamuone nani? Yesu. Sasa hapo ndio kuna kasheshe. Watu wamuone Yesu katika matendo mema. Watu wamuone Yesu katika maisha yaliyo mazuri, maisha matakatifu. Watu wamuone Yesu katika mtoto ambaye ana adabu, anawapenda wenzake, awadharau wenzake, awatukani wenzake, anaheshimu wakubwa, anasikiliza. Mtoto ambaye anapendeka. Kwa ujumla, wamuone Yesu katika mtoto aliye mwema. Yesu hawezi kuonekana katika mtoto mtukutu. Yesu hawezi kuonekana katika mtoto ambaye ni mkorofi, mtoto ambaye ni mwizi, mtoto ambaye kashakuwapiga wenzake, mtoto ambaye asikilizi wakubwa. Huyo si Yesu. Huyo sio nani? Sio Yesu. Kwa hiyo mnapompokea huyu Yesu, Mnapopokea huyu aliye mtakatifu kabisa, mjue kwamba na ninyi mnapata wajibu, kwa sababu mnafanywa kuwa kama yeye mnayempokea. La tatu na la mwisho, mnapaswa daima kuwa katika hali ya utakaso. Kwa nini? Kwa sababu huyu mnayempokea ni mtakatifu, na ili muweze kupata matunda ya uwepo wake ndani mwetu, anataka akute na wewe ukiwa mtakatifu, ukiwa safi ndani mwako. Lakini tunatambua na tunakiri bado utakuwa na ubinadamu, utaanguka hapa na pale. Sasa hilo la tatu natakalosisitizie ni umuhimu wa sakramenti ya kitubio. Mwambie mwenzako usiache kuungama kabla hujaenda kupokea. Mwambie, kwa sababu mnajua ukiungama unaondolewa dhambi zako, ukiungama unatakaswa na unapokea neema. Hivyo ili uweze kweli kufanyika Kristo, kufanyika Ekaristi, daima muhimizane, mpelekane katika sakramenti ya kitubio. Msiidharau, msiichukulie poa sakramenti hiyo, bali muone kwamba ni hitajiko la lazima, ni hitajiko muhimu sana kwenu kabla hamjaenda kupokea Ekaristi Takatifu. Sumbueni mapadre kabla ya kushiriki misa au usiku kabla ya kushiriki misa, ili uweze kuwa katika hali ya usafi, hali ya utakatifu, ili uweze kuungana na huyu mtakatifu ambaye leo anawaalika muweze kuungana naye kwa maisha yenu yote. E rafiki yangu.